Kwema?
Kwema kabisa. Mambo vipi?
Salama, ndo mzima.
Hai, mzima kabisa.
Nchi yetu ina bahati mbaya, tumepoteza fainali ya pili. Young Africans kapoteza fainali na Simba juzi kapoteza fainali. Ilikuwa ni fainali ya namna gani, na unadhani kama nchi na vilabu vyetu ni sehemu gani tunakosea kuisukuma kete vizuri?
Kwanza ni kurekebisha kidogo. Nchi yetu kweli ina bahati mbaya, tumepoteza fainali ya tatu. Sio fainali ya pili. Tumepoteza fainali ya tatu kwa maana ya fainali mbili za Simba, moja ya CAF Cup na nyingine ya Confederation Cup. Alafu fainali nyingine moja ya Yanga na yenyewe ni ya Confederation Cup, kwa sababu Simba ndio alianza, Yanga kafuatia, Simba amefuatia. Na Simba zote anapotezea nyumbani. Tofauti kidogo na Yanga, nafikiri alianza kupoteza pia mechi nyumbani, lakini ugenini. Kwa hiyo kwanza kuna kitu maana nafikiri tunatakiwa tukiswitch kutoka nyumbani. Ukiangalia kwenye hizi fainali tatu, Simba alifungwa nyumbani na Stella Artois. Lakini Yanga alikwenda kucheza ugenini akiwa ameshafungwa nyumbani hapa na Alger, ndio. Lakini Simba pia naye ametoka sare. Hiyo sare kwa matokeo yalikuwa yanatakiwa almost sawa na kusema amefungwa tu. Kwa hiyo kuna kitu nafikiri tunatakiwa tukitengeneze kwa ajili ya kuhakikisha ikitokea timu mojawapo kati ya hizi timu zetu ambao hakuna ubishi unaonekana itakuwa ni Yanga au Simba, lakini hata ikiwa nyingine kuna kila namna ya kujiandaa na kufanya kazi vizuri ili tuweze kuvuka kutoka hapo tulipo.
Lakini tumeona Simba namna walivyopambana kwa namna yao. Unadhani Simba walikuwa na hayo malengo ya kuchukua fainali, ama unaungana na kauli ya Mzee Azim Dewji? Mimi nilifanya naye mahojiano akasema kwamba klabu ya Simba haikujiandaa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Yale ni maoni ya Mzee Dewji, hatuwezi kuyaingilia na tunamheshimu kwa sababu ni kati ya wadau bora wa mpira nchini, ameshawahi kufanya vizuri huko nyuma. Ambacho mimi naweza kukuambia ni kwamba Simba kwa sababu iliingia fainali, wakaenda kucheza na Berkane ugenini ikawa 2-2, walikuwa wanastahili hapa kupambana na kuchukua ubingwa, kwa sababu hata kuingia fainali dhidi ya Stellenbosch, ukiangalia ushindi ulipatikana nyumbani, na ukiangalia kwenye ile level ya kupima kwenye hatua ya makundi zote ukipima Simba dhidi ya timu za kaskazini, Simba ndio ilikuwa wanashinda, lakini ushindi wote wa Simba ulipatikana nyumbani. Utashangaa mwisho kabisa Simba kushindwa kwenda kupata ushindi. Lakini mimi na factors zangu chache chache ambazo nikazizungumzia kuona Simba kwa nini hawakuchukua ubingwa. Simba amezungumza zile ambazo ziliwabana kutoka upande wa kikosi chao. Mimi nitaanza na hizo moja moja, alafu baadaye nitakuja kuunganisha za kwangu ambazo naziona zipo kutoka ndani ya kikosi chao. Kutoka nje ya kikosi, kuna wakati fulani mimi niliwahi kuzungumza hapa na nafikiri ilikuwa kile kipindi ambacho lile bao ambalo lilikuwa na mjadala wa Aziz Ki. Nikasema wakati mwingine ni vizuri sana kama tutaachana na viongozi wanaoongoza soka kuwa na klabu zao. Jaribu sasa hivi hapo ungesikia labda rais wa TFF anamiliki klabu inashiriki ligi kuu. Makamu wa rais wa TFF anamiliki klabu inashiriki ligi kuu. Sasa hivi tumebaki kwenye ule ushabiki. Utasema huyu shabiki wake na huyu shabiki wake. Sasa kwa CAF kumekuwa kuna shida, kuna timu ya president, kuna timu ya makamu wa rais. Inatengeneza notions nyingi sana, hata kama itakuwa inawezekana ni makosa ya mwamuzi, kwa sababu ule mwamuzi nani anaitwa Dahani kutoka Mauritania alikuwa kwenye, naweza kusema kuna vitu vingi pia amevifanya vikiwa sahihi, lakini kuna vitu vingi unaona alivifanya kunaweza kuwa kuna influence. Inawezekana influence ni 80%, lakini sisi tukaamini ni 100 kutokana na ni timu ya president. Lakini kuna maswali mengi yanatengeneza doubts. Mfano, unaona rais wa CAF alikaa kwenye hoteli ya Hyatt, pale pale akakaa makamu wa rais Dahane ambaye ni mmiliki wa Berkane, na Berkane na wenyewe wakakaa pale pale kwenye ile hoteli. Kwa hiyo wakawa wamekaa Berkane na Motsepe, Berkane pamoja na Faiz. Sasa unakuwa unajiuliza, hii ukiangalia katika picha ya kawaida lazima inakutengenezea doubts nyingi sana baada ya mechi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanafikiri CAF wanapaswa kuvibadilisha kutoka kwenye yale mazoea ya kawaida na kufanya vikawa tofauti. Mfano ukiangalia FIFA hauwezi ukasikia wana hayo mambo ya kwamba ukasikia Infantino anamiliki naye timu yake imecheza Champions League, labda leo tungesikia Infantino anamiliki Chelsea. Ni vitu ambavyo havipo, na nafikiri viongozi wa CAF na CAF wanapaswa walibadilishe hiyo. They can be more strong kwa sababu wana their own way ambalo ukiwagusa utaonekana umeingilia CAF, lakini kuna vitu inabidi wavifanyie kazi ili kuondoa hizi doubts. Lakini kuna vitu vingine mimi niliviona kama hivyo, ile kuona watu wengi ambao sio Simba labda hawataki Simba ichukue ubingwa.
Ambao nafikiri ni kitu cha kiuenda wazimu sana kukisikia. Unajua kuna kitu cha kishabiki, shabiki anaweza kaa pembeni akashangilia, lakini ukisikia Watanzania ndio wameingia kuisaidia timu ambayo sio ya Tanzania ishinde timu ya Tanzania, nafikiri ni mambo yaliyopitwa na wakati sana. Unakumbuka wakati fulani tuliwahi kuzungumza sana kuhusiana na mashabiki wa Yanga walikuwa wanavaa jezi za timu, wanakwenda kuzipokea timu. Kipindi kile unakumbuka, lakini ulikuwa ukiwaambia wanakasirika. Lakini baada ya muda wakawa busy na timu yao na wenyewe waanza kushiriki michuano ya kimataifa, wakaacha kuzipokea timu nyingine, ule ushamba namna ile ulikuwa umepitwa na wakati. Kwa hiyo hata hawa wengine wa sasa hivi ambao unakuja BERKANE wanakuja unapiga nao picha okay, unaweza kila binadamu ana choice yake, lakini ni ushamba wa kimpira au ni upunguani wa kimpira ambao nafikiri unabidi tuuache wa namna hiyo. Lakini sasa tukirudi kwenye factor za Simba wenyewe, unajua mimi nikisema kwa sababu napenda kusema ukweli, naona nawaumiza watu, labda nawatoa kwenye reli. Mfano nimezungumza sana mimi kuhusiana na Ahoua. Good, tunaweza kusema amecheza vizuri, amesaidia ikiwa kama star wa timu. Labda wewe unaweza kuniambia alisaidia nini Simba siku ile? Mchezaji ambaye kila kwenye mechi muhimu sana anakuwa sio kwenye kiwango bora, na ndio mchezaji tegemeo wa timu. Wachezaji tegemeo wa timu unapaswa kuwaona kwenye sehemu ambazo wanahitajika. Mnamzungumzia Mpanzu. Mpanzu hawezi kuwa anaubeba Simba mgongoni kila mechi peke yake. Hawezi. Lazima Simba ibebwe na timu yake. Lakini ukimwangalia golikipa wa Simba, mimi nifikiri ndio mtu aliyepoteza muda mrefu zaidi siku ile kuliko watu wote. Camara ndio kapoteza muda kuliko hata wachezaji wa BERKANE. Amekuwa na makosa yanafanana fanana, unaona. Atachukua mpira, atakupiga danadana, au akitoka nje ya goli afu ule mpira ataurudisha ndani ya goli. Afu makosa yanatokea ambayo yanafanana. Mimi nilikuwa najiuliza hata siku ile, hivi kwenye timu ambayo inatafuta ushindi wa kuchukua kombe, kipa ndio atakuwa anakaa na mpira muda mrefu? Na utaona kipa amekwenda kuambiwa na senior player kama Ngoma, yeye tena anaenda kumfokea kwa makosa yale yale. Kwa hiyo kuna shida nafikiri mimi kwangu ya management, especially kwenye kuwasimamia wachezaji wao. Kuna wachezaji tayari wameshaanza kujiona wakubwa kuliko timu. Nafikiri Simba wanapaswa kuwaweka chini na kuzungumza nao. Lakini kuna wachezaji nafikiri ndani ya Simba pia ambao wanaweza nikasema ni wachezaji ambao tayari wameshajisahau. Mimi kwangu ninaona hivi kwa sababu Simba imekuwa ikipata shida sana na makosa ya kibinadamu kuliko makosa ya kimfumo. Yani angalia sehemu zote Simba ambazo wamefungwa, wamenini, utawa alifungisha nani? Shemaloni alirudisha pasi ya nyuma, sijui na nani alifanya hivi. Imekuwa ni hivyo. Lakini sasa hivi ukiangalia mtu anaongoza kwa makosa mengi, ingawa wao wanamuona ni shujaa na mimi nakubali kazi yake ni nzuri, ni DR na ni Camara. Kama Camara angekuwa anatoa hayo makosa, maana yake ingekuwa ni msaada mkubwa zaidi kwa Simba. Kwa hiyo anapaswa kuambia na inatakiwa kuwa kuna mtu mwenye nguvu wa kuweza kumwambia. Hakujawahi kuwa na mchezaji mkubwa kuliko klabu, na Simba unapaswa kumkumbusha Camara kwamba Simba ni kubwa kuliko Camara. Kwa hiyo ni mambo ambayo Simba wanapaswa kuwafanyia kazi. Maana yake nini? Wakati tunawaambia CAF wafanye kazi kwenye matatizo na makosa yao, basi na Simba na wenyewe kuna matatizo na makosa yao ambayo mimi ninaamini baada ya kulikosa kombe hili watakuwa wamejifunza kitu na wanapaswa pia kuyafanyia kazi.
Moja la tukio kubwa ni la kadi nyekundu, kila mmoja ametafsiri kimpango wake. Kwako uliona ni kadi nyekundu sahihi, ingawa watu wengine wanasema ndio faulo lakini nyepesi. Kila mmoja ana maono yake.
Kwa marefa wengi ambao unajua, mimi baada ya ile kuwa imetokea nimejaribu kutafuta rafiki zangu marefa including kuna refa mmoja kutoka Azerbaijan, kuna refa mmoja ni mstaafu, yuko Wales. Nimezungumza na marefa kama sita na marefa wengine wa Afrika wachache ambao tufahamiana, jamani, vipi tunaonaje? Unajua inabidi usikilize wale ambao ni wataalamu kwamba unaonaje, una vipi hapa, unajifunza nini? Na zaidi mimi nimeangalia wale wastaafu ambao okay, baadhi yao ni kama wasema wanaitwa referee assessors ambao wanaweza kuassess vitu, lakini including hata kazi kwa hapa Tanzania pia kazi na yeye nilimpigia simu. Ukiangalia 90% wanazungumza kitu kinachofanana. Wanasema hivi kwamba ile ni foul. Hicho ndio kitu cha kwanza lazima tukubali. Ile ni foul. Karibu ya refa nimtumie video ambaye ni so, unajua akishakuwa assessor maana yake tayari yeye kazi yake kuwa simamia waamuzi. Anasema bwana ile ni foul. Lakini haikuwa foul ya yellow card. Kwa nini? Wanasema wanaangalia intention ya mchezaji ilikuwa ni nini. Unaona kabisa alikuwa anataka kuwahi mpira kwenda kuutako, lakini speed ya huyu na mpira ulivyokuwa unakwenda akakuta mpira umeshapita akamgonga mchezaji.
Hakukusudia kumfanyia foul ya makusudi, mfano angeenda kumkanyaga mguu kwa nyuma, hakufanya hivyo. Lakini cha pili, wanasema ile ni fainali. Kwa referee yoyote kwenye kitu cha sheria, wakati mwingine huwa kuna ile hali ya kufikiria referee kwamba fainali, red card hii hakuna maumivu yale kwamba huyu amemuumiza mtu, kamkanyaga kwa nyuma au kamkanyaga teke tumboni. Hiyo unaweza kusema sikuwa na namna, kwamba unaangalia kilichotakiwa pale ni filimbi, foul. Anamuita mchezaji, anamuonya kwa kosa alilolifanya, ndio kilitakiwa kifanyike kitu hicho. Lakini inaonekana mwamuzi hakufanya hivyo, na kama vile alikuwa anatafuta kadi ya pili ya njano. Na utaona ukifuatilia mechi utaona kuna wakati mwingine kuna kiungo wa Berkane ambaye alikuwa na yellow card alifanya kosa pia kwa kucheza foul, lakini mwamuzi lakini unaiangalia foul nyingine wakati alidondoshwa Mutale, mpira ulivyogeuka alivyoenda kudondosha mchezaji wa Berkane, Simba alikuwa ameshaanza kulalamika kwenye benchi kwamba ile ni foul. Alipoguswa kidogo ile mchezaji akadondoka, refa akapuliza filimbi. Walivyoanza kuhoji, alikwenda straight kwenye benchi la Simba, alipaswa kuonya, akaenda kutoa kadi. Kwa hiyo ilikuwa kama vile ni mwamuzi ambaye alikuwa ameshajiandaa kufanya jambo fulani kama ana mission. Sasa hiyo ndio umeangalia, watu wote wanamlaumu mwamuzi kwamba alikuwa amefanya vile, lakini hata wewe ufikiria kwa alichokuwa anakifanya mwamuzi katika hali ya kawaida, hata asiyejua mpira anaona kwamba kulikuwa kuna shida. Na hii CAF pia na wenyewe wanapaswa kuiangalia sana kwamba ni jambo ambalo sio zuri na haipendezi fainali ikawa ina double standard ya level ya watu wengine wafanye wanavyotaka wao, na wengine wadhulumiwe kwa sababu ya labda udogo wao, kwa maana ya hawana kiongozi CAF au kadhalika. Tukitengeneza fairness na kufanya mambo yetu yaende vizuri zaidi ili kuendelea kukuza mpira wa Afrika.
Story nyingine ni kuhusiana na marefali kufanya vurugu. CAF amefungua uchunguzi kwa kile ambacho kimetokea kutokana na clip zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wameingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo marefali na kuwafanyia vurugu. Hii kwako unazungumzia?
Mimi siungi mkono kuwafanyia waamuzi vurugu. Nafikiri sio jambo zuri. Inapendeza, ni kama wakati mwingine inapotokea vitu ambavyo unaviona sivyo, hata kama unakuwa kwenye ile hali ya hasira na hofu, basi ni vizuri sana ukayafanyia kazi hayo kwa kufuata njia sahihi. Kuna mamlaka ambazo zinaweza zikashughulikia, lakini ni vizuri sasa ukasubiri hatua zikachukuliwa. Kama kulikuwa kuna shida mkaangalia, na kama zile hatua hazikufanya kazi vizuri, basi kuna hatua za kufanya, lakini si vizuri kufanya zile vurugu. Vurugu ambazo zimefanyika, mimi siwezi kusema kama nitakuwa naziunga mkono, kwa sababu sisi ukiachana na hivyo kwamba ni waungwana, lakini Watanzania ni watu ambao wanafuata taratibu na sheria.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.